Ufaransa imesema kuwa itaitambua rasmi Palestina kama taifa ifikapo mwezi Septemba, amesema Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Hatua hiyo itaweka Ufaransa kuwa nchi ya kwanza ya kundi la mataifa tajiri duniani maarufu kama G7 kufanya hivyo. Kupitia chapisho lake kwenye X ama zamani Twitter, Macron amesema tangazo rasmi litatolewa wakati wa kikao cha Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa litakalofanyika jijini New York mwezi Septemba. Hitaji la dharura kwa sasa ni kumaliza vita vya Gaza na kuwaokoa raia. Amani inawezekana. Tunahitaji usitishaji mapigano wa haraka, kuachiliwa kwa mateka wote na msaada mkubwa wa kibinadamu kwa watu wa Gaza, aliandika Macron. Maafisa wa Palestina wamekaribisha uamuzi wa Macron, huku waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema hatua hiyo inalipa tuzo kundi la kigaidi la Hamas, akirejelea shambulio la Hamas la Oktoba 7 mwaka 2023 dhidi ya Israel. Marekani inapinga vikali tangazo la Macron, amesema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, akiita uamuzi huo kuwa ni hatari na tabia isiyo ya kuwajibika. G7 ni kundi la mataifa yaliyoendelea kiviwanda ambalo linajumuisha Marekani, Uingereza, Italia, Ujerumani, Kanada, Japani na Ufaransa. Katika chapisho lake la jana Alhamisi kwenye X, yani zamani Twitter, Macron aliandika, kwa kuzingatia msimamo wake wa kihistoria wa kutafuta amani ya haki ya kudumu katika Mashariki ya Kati, nimeamua kuwa Ufaransa itaitambua rasmi Palestina kuwa taifa. Lazima pia tuhakikishe Hamas imeondolewa silaha na kuwa Gaza ni salama na ijengwe upya. Hatimaye lazima tujenge taifa la Palestina, tuhakikishe linakuwa na uwezo wa kujiendesha na kuhakikisha kuwa kwa kukubali kutokuwa na jeshi na kulitambua kikamilifu taifa la Israeli linachangia katika usalama wa kila mmoja katika Mashariki ya Kati. Hakuna njia mbadala, Macron aliandika. Macron kwenye chapisho lake pia aliongeza barua aliyomwandikia rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas kuthibitisha uamuzi wake. Akijibu tangazo hilo, naibu rais wa Mahmoud Abbas Bwana Hussein al-Sheikh amesema, na hapa namnukuu, msimamo huu unaonyesha dhamira ya Ufaransa kwa sheria za kimataifa na kuunga mkono haki ya watu wa Palestina ya kujitawala na kuunda taifa lao huru, mwisho wa kumnukuu. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliandika kwenye X, tunalaani vikali uamuzi wa Rais Macron wa kuitambua Palestina kuwa taifa karibu na Tel Aviv baada ya mauaji ya tarehe 7 Oktoba. Taifa la Palestina katika mazingira haya litakuwa ngome ya kuangamiza Israel, si kuishi kwa amani kando yake. Tuwe wazi, Wapalestina hawatafuti taifa kando ya Israel, wanatafuta taifa mbadala la Israel, aliandika Netanyahu. Kwa upande wake, kundi la Hamas limesema uamuzi wa Ufaransa ni hatua chanya katika mwelekeo sahihi na likahimiza nchi zote duniani kufuata mfano wa Ufaransa. Kwa sasa zaidi ya mataifa 140 kati ya mataifa 193 wanachama wa Umoja wa Mataifa tayari yanaitambua Palestina kama taifa. Baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya kama vile Uhispania na Ireland zimo miongoni mwa nchi hizo. Hata hivyo, Marekani, mshirika mkuu wa Israel, na washirika wake akiwemo Uingereza hawajatambua rasmi taifa la Palestina.